Mada ya siku tunaangazia kuelewa tu ugonjwa au hali ya kifafa, ukipenda epilepsy kwa lugha ya Kimombo, na tumekuuliza swali, je, ungependa kujua nini kuhusu kifafa? Ungependa kujua nini kuhusu ugonjwa au hali ya kifafa? Wasiliana nami @nuru_Abdulaziz @NTV Kenya, #NTV Sasa, na nitakuwa naangazia maoni yako mtazamaji. Ningerejelea tu swali, je, ungependa kujua nini kuhusu kifafa? Wasiliana nami @nuru_Abdulaziz @NTV Kenya, #NTV Sasa. Naam, karibu tena mtazamaji wapo unaungana nasi unatazama NTV Sasa. Ni siku ya Jumatano, siku ya afya, tunaangazia swala la kifafa. Ni tatizo ambalo linawaathiri watu wengi humu nchini na wengi tunaelezwa kwamba wanajificha au kutotaka kujulikana kwa hali hiyo kutokana na unyanyapaa ambao unaendelea kushuhudiwa baina tu ya watu, haswa wale ambao wanaugua na jamii kwa jumla. Tungependa kujua labda shughuli itakuwa vipi au wanafaa kujishughulisha vipi kuhakikisha kwamba wagonjwa kama hao wanapata matibabu mwafaka. Hapa katika studio nina wageni ambao wananisaidia kuangazia suala hili. Kwa upande wangu wa kushoto ni Bernard Mbuya, anaishi na kifafa, na upande wangu wa kulia ni Daktari Jefferson Wanyoike ambaye ni daktari wa upasuaji wa neva. Tukianza tu moja kwa moja daktari, labda tu ufafanuzi tu, tueleze ugonjwa huu wa kifafa au ni hali sijui ya kifafa, tueleze ni hali gani?
Asante Nuru kwa mwaliko huu kuzungumzia swala hili ambalo ni la muhimu na ambalo wakati mwingi watu wengi wanaliogopa na ambalo pia watu wengi pia hawalielewi vizuri. Asante pia kwa mwathiriwa ambaye ni Mr. Mboya ambaye ameweza kuungana na sisi. Ili kuelewa kifafa ni nini, ni vizuri pia uelewe kwamba ubongo wako ni neva ambazo ni mkusanyiko wa neva ambazo zina wasiliana na kila sehemu ya mwili wako. Na mawasiliano haya yanatumia kemikali ambazo ziko na regulation ama balance ambayo ni muhimu sana. Hii balance ya mawasiliano inapokosa katika ubongo wa binadamu kwa sababu ya hali nyingine ama kwa sababu na sababu ni nyingi, ubongo huwa una respond ama huwa una respond kwa kupata kifafa. Kwa Kiingereza tunaita hiyo seizure.
Aha.
Seizure. Watu wengi huconfuse ama wanachanganyikiwa kati ya seizure na epilepsy. Seizure husababishwa na mambo mengi ambapo ubongo na haya mawasiliano yanapopata shida na hiyo balance inapopotea. Seizure inapokuwa na unapopata seizures mbili ambazo zinatafutwa na hakuna kitu ambayo imeweza kuzisababisha ambayo inaweza kuonekana, basi tunasema mgonjwa huyo yuko na epilepsy.
Aha.
Kwa hivyo ukiwa na seizure, utanusu niongee kwa Kiingereza, ukiwa na seizure sio sawa na kukuwa na epilepsy.
Aha.
Mtu ambaye yuko na epilepsy ama tunaposema sasa ugonjwa wa kifafa ni yule ambaye amepata hizo ameweza kukuwa na hizo tukio za seizures mbili ama zaidi na ambazo hazijakuwa provoked ama hazijasababishwa na kitu ambayo unaweza sema ukaona ni nini hiyo. Ningependa pia kuongezea niseme ya kwamba ugonjwa huu wa kifafa husababishwa na mambo mengi.
Naam, labda kuangalia mambo labda ambayo yanasababisha ugonjwa huu wa kifafa. Ningependa tu labda Bernard unieleze hali yako imekuwa vipi kuhusiana na tatizo hili. Ulianza lini? Ulijua ilikuwaje safari yako?
Asante sana Nuru kwa kuwa nami hapa leo. Naweza sema mimi nimeishi na hali ya kifafa sasa ni karibu miaka zaidi ya 15.
Aha.
Yeah. Nilianza kuugua mwaka wa 2008 na nilijipata katika hii hali wakati nilihusika kwenye Ajali ambapo niliumia kichwa, na sio, haikukuwa ni ile ajali ya barabara magari, niliumia wakati nilipogongwa kichwa. Ilikuwa wakati huo wa post election nakumbuka, yeah. So nilikuwa nimegongwa kichwa na nikazirai na baadaye nikafanyiwa upasuaji wa ubongo. So baadaye baada ya kupona ndio sasa nilianza ku experience hizo seizures daktari amesema. Yeah. Na nilipoenda hospitali nikapimwa, ngine vile watu wanaua wanajua, lakini nilikuja kugundua wakati nilijipata kwa hiyo hali, ndio sasa nilianza kujifunza mambo mingi kuhusu hii ugonjwa. Sasa ndio nikuja kugundua kumbe mambo mingi watu huwa wanasema sio ya ukweli.
Mambo kama yapi ambayo watu wanasema kuhusiana na kifafa tungependa kujua?
Mambo mingi sana watu
Kwa sababu naona ni mambo ambayo yanachangia pia unyanyapaa katika ugonjwa huo.
yeah, hata bado inasumbua watu mpaka wa leo. Juu watu wengi bado huwa wanahusisha ugonjwa wa kifafa na mambo ya mashetani.
Aha.
Ndio maana unapata mtu akiwa na ugonjwa wa kifafa, unapata badala ya kupelekwa hospitali huwa anapelekwa maombi ya vitu kama hiyo.
Ehe. Labda kabla ukuwe na ugonjwa kama huu, upatikane na ugonjwa kama huu, labda wewe ulikuwa unafikiria kifafa labda mtu anapata vipi? Ulikuwa na dhana kama hizo?
Sikuwa najua njia vile huwa inapatikana.
Ulikuwa na dhana kama hizo, labda ni uchawi, sijui ni mambo ya kishetani?
Okay, siwezi sema vile nilikuwa najua, lakini sikuwa naelewa chochote kuhusu kifafa. Nilikuja kuelewa baada ya kupatikana nayo.
Aha.
Yeah.
Naam, asante daktari. Tukiangalia tu labda sababu ambazo zinachangia sana ugonjwa huu, unaona Bernard amesema kwamba alikuwa amepata ajali.
Ni kweli kwamba ugonjwa wa kifafa uko na sababu nyingi. Kuna mambo ambayo yanaleta na moja yake sio uchawi. Lakini kuna dhana kubwa na pia hiyo ni dhana kubwa ambayo liko katika watu ya kwamba huweze ikakuwa ni uchawi na mambo kama hayo. Maombi ni mazuri, lakini ugonjwa huu una sababu zake ambazo zinajulikana. Kwa sababu kuna watu ambao wanazaliwa na kwa familia zao wanapata ya kwamba watu hupata kifafa. Kwa hivyo kuna ile tunasema kwa kimombo genetics ambayo inaleta kifafa. Hiyo ni sababu moja. Pia kuna wengine ambao pengine hawana genetics, lakini kwa sababu ya jinsi ubongo ulivyo umbika ndani ya tumbo la mama, mtoto anapokuwa akizaliwa, unapata kama mtoto yuko na tunasema malformations ama shida za kimaumbile za ubongo ambazo pia zinasababisha kifafa. Unapata mtoto huyo anaweza kuwa na kifafa. Pia mtoto anapozaliwa na pia aweze kukosa kulia mara moja baada ya kuzaliwa, ubongo unaweza kuumia. Ubongo unapoumia, wakati mwingine pia ubongo unaweza hata ukatokwa na damu, na hiyo mtoto anaweza akakuja kupatwa na kifafa baada. Hizo ni sababu. Pia kuna wale ambao wanapata maradhi infections kama meningitis, maradhi ya ubongo, pia hayo huleta shida ya kifafa. Na kama jinsi ndugu yangu alivyosema, kuumia kwa ubongo. Na ningependa pia nikaa hapo ili pia yeye mwenyewe pia aweze kujielewa ya kwamba unapopata shida ya kuumia kwa ubongo, kwa sababu hii ni shida ambayo iko sana kwa sababu ya shida ya bodaboda na mambo mengi ambayo tunaishi katika hii nchi yetu. Unapoumia kwa ubongo, unakuwa uko katika hali ya riski ya kupata kifafa. Kuna ile scale ambayo kiwango ambayo tunatumia kuona kama kwamba umeumia ubongo kiasi gani. Kuna wale ambao tunasema wako na severe ama ile hali ya kuumia ubongo zaidi na ingine moderate. Hizo vikundi mbili za watu wako na risk kubwa sana ya kupata ugonjwa wa kifafa ambao utaenea zaidi hata miaka mingi, hata kabla, hata baada ya kupona na hiyo shida ya kuumia kwa ubongo kuisha. Kwa hivyo hiyo ni sababu moja kubwa hasa katika huku.
Mhm.
Pia kuna watu ambao wanapata kifafa na inakuwa ni dalili ya kwamba uko na uvimbe ama tumor kwa ubongo.
Mhm.
Hiyo pia ni sababu ingine kubwa sana.
Mhm.
Kuna wengine pia wanapata hiyo shida ya kifafa kwa sababu ya madawa ya kulevya.
Yeah.
Na madawa ya kulevya ambayo ni mingi zaidi ambayo inatumiwa sana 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 katika hii nchi yetu ni pombe haswa.
Mhm.
Wanaotumia pombe, anakunywa pombe usiku, asubuhi anaamka, hiyo pombe inapotoka katika mwili wake, kwa sababu ubongo umezoea hiyo pombe, hiyo hali inaharibu ubongo, anaanza kukuwa na seizures, na pia inaweza kuwa ni epilepsy, inaweza kuja baadaye.
Mhm. Aha.
Na pia kuna hali zingine nyingi kama sukari kuteremka ndani ya mwili na mambo kama hayo.
Mhm. Mhm.
Pia kuna zingine ambayo tunasema kama theruthi 30% ama theruthi asilimia 30 ya wagonjwa ambao wako na ugonjwa wa kifafa, sababu haijulikani.
Mhm.
Na sasa hapo sasa ndio sasa pengine watu wanaanza kusema ni uchawi, ni nini, umefanywa vipimo hazionyeshi kitu yoyote.
Aha. Uchawi. Mhm. Mhm.
Sio kumaanisha kwamba ni uchawi, ni kwa sababu kuna sehemu za ubongo ambazo zinaweza zikakuwa ziko na shida, lakini zile vipimo ambazo zinafanywa haziwezi zikaonyeshana, lakini ugonjwa wenyewe upo.
Mhm. Mhm.
So kwa kimombo tunasema hiyo ni idiopathic ama cryptogenic epilepsy.
Aha.
Kwa hivyo na hiyo ni asilimia kubwa 30 ya watu ambao wako na kifafa lakini haijulikani ni kwa nini imetokea.
Mhm. Mhm. Labda tukiangalia dalili ambazo mtu labda atajua na tatizo hili.
Dalili hilo ni swali mzuri pia, kwa sababu na ningependa nilijibu hivi.
Mhm.
Kifafa ina aina mingi na tofauti, lakini unazigawanya kwa aina tatu.
Mhm. Aha.
Kuna ile kwa kimombo tunasema ni focal, ama hii inamaanisha ya kwamba hii shida ya ubongo inaanza kwa sehemu ndogo ya ubongo na inaonekana.
Mhm.
Na kuna ingine tunasema ni generalized ama ni ya kijumla, ambayo hii shida ya ubongo ya mawasiliano ya ubongo inaanza na inaanza katika sehemu zote za ubongo za pande hii na pande hii nyingine.
Mhm.
Na kuna ingine ya katikati ambayo haijulikani imeanzia wapi. Ile kifafa ambayo watu wanaijua zaidi ni hii ambayo tunasema ni general ama ni ya kijumla, ambapo sasa mtu mwenyewe anakosa fahamu, anarusha miguu na mikono na vitu kama hizo.
Aha.
Hiyo ndio ningependa nieleze zaidi, watu wanaeleza hizi zingine zaidi. Watu ambao wako na shida kama hii na ni vizuri pia kuelewa, kwa sababu kuna watu wengi ambao wanadhani wako na kifafa lakini sio kifafa, kwa sababu kuna magonjwa mengine ambayo yanakaa kifafa lakini sio kifafa.
Mhm. Kifafa. Mhm.
Na unapata kwamba kwa watu ambao wanatibiwa kwa kifafa, asilimia kama tuseme pengine 30 hadi 40 watu wanatibiwa kifafa lakini sio kifafa yenyewe.
Mhm.
Okay? Sasa mtu ambaye uko na kifafa ambayo sasa inajulikana vizuri ni kifafa ni namna gani?
Mhm.
Mtu huyu huwa na dalili ambazo huanza kabla na wakati wa kifafa na hata baada ya kifafa.
Mhm.
Yaani kuna kama ni kama iko na sehemu tatu ama kwa Kiingereza stages kama tatu.
Mhm. Mhm.
Utapata mtu kama huyu kabla hii kifafa ianze, wakati mwingine hata anaweza akajua kwamba inakuja, kwa sababu anaanza kupata harufu, kwa pengine wengine wanasema harufu inabadilika, wengine kichwa inauma, wengine wanaanza kuona vitu tofauti tofauti hivyo, na anaweza akajua kwamba hii kitu inafanya nini, inakuja.
Mhm.
Wengine hata joto inapanda ndani ya mwili, kwa hivyo anaweza jua inakuja.
Mhm.
Tunaita hiyo kwa Kiingereza an aura. Okay? Alafu kifafa sasa inaposhika huyo mtu, utapata huyu mtu mara mingi atatoa sauti ya juu.
Mhm.
Atafunga hivyo, atatoa sauti ya juu, ataweza kuzimia, hataweza kujisikia, macho yatapinduka yaangalie juu, hata ukimwita hawezi akajisikia, ataweza kuanguka chini.
Mhm.
Utapata mikono na miguu itakuwa ngumu kabisa, nasema tonic, yani imeshikana kabisa, imekuwa ngumu na itakuwa inatingika.
Mhm.
Kwa hivyo mwili wote utatingika, na utapata ya kwamba kama ni ulimi ataweza kuuma ulimi, haswa pande ya nje, tunaita tongue biting.
Mhm. Mhm.
Na utapata wakati mwingine pia wanaweza wakajiendea haja dogo.
Mhm.
Hili jambo hukaa kama kwa dakika 5, sana sana ikizidi, haiendi zaidi ya dakika 5, ikizidi sana dakika 10.
Mhm.
Alafu utapata huyo mtu sasa ataweza sasa kwenda stage ya mwisho, sasa ataweza kuamka, na anapoamka utapata bado atakuwa na confusion, atakuwa hajielewi zaidi. Kwa hivyo atachukua muda kama pengine wa risali moja hivi, dakika 30 ili aweze kujielewa.
Mhm. Mhm.
Hiyo ni Ni dalili za kifafa ambayo watu wengi huielewa zaidi na ambayo wanayo, lakini kuna aina zingine za kifafa ambapo mtu mwenyewe hapotezi fahamu.
Mhm. Mhm.
Kuna mwingine ambaye atakuwa anakuangalia kama jinsi unavyoniangalia, lakini unapata kama kwa muda wa dakika ama sekunde kama 30 ako hapo, lakini ameenda, amekuwa ni kama haoni, ameangalia tu kuta hivyo, lakini hajielewi.
Mhm.
Hiyo pia ni aina ya kifafa. Kuna mwingine pia atapata aina ya kifafa, hapotezi fahamu, lakini pengine sehemu moja ya mkono inatingika.
Mhm.
Kwa hivyo aina za kifafa ni mingi, na ni vizuri pia watu waelewe kwamba iko na hizo dalili ambazo zinaonekana.
Mhm. Labda daktari, tukizungumzia ambapo swala ambalo ulikuwa umezungumzia awali kuhusiana na yule labda ambaye anaanguka anapoteza fahamu, mgonjwa kama huyo, labda kuna huduma ya kwanza ambayo anafaa kupewa na ni njia zipi zinafaa kuangaziwa?
Yes. Asante sana, hilo ni swali mzuri. Unapopatwa na mtu kama huyo ambaye ako na dalili za kifafa na umemwona hivyo,
Mhm.
jambo la kwanza wewe mwenyewe kwanza utulie. Hilo ni jambo la kwanza, utulie, kwa sababu ukitulia hata watu ambao wako karibu na wewe watafanya nini? Watatulia. Alafu pia uelewe kwamba hili jambo linachukua kama dakika 5 hivi, alafu linafanya nini?
Mhm. Nasulia.
Linaisha.
Mhm.
Kwa hivyo huyo mtu anafaa apelekwe mahali ambapo ni patulivu.
Mhm.
Usijaribu kumuingiza vitu kwa mdomo, kwa sababu mdomo unakuwa umeshikana, umekakamaa kabisa hivi.
Mhm.
Hata ukiuma ulimi hauwezi meza ulimi wako, lakini ukimuingiza vitu ndani ya mdomo ataziuma azimeze ziweze kumnyonga.
Mhm.
Hilo ni kitu, hilo ni jambo lingine. Usimpatie vitu za kunywa kwa mdomo kama ako katika hiyo hali, kwa sababu zitamnyonga.
Mhm. Kuna wale wanakwambia ukimwona nauma ulimi hivyo unamtia kijiko mdomoni inasaidia.
Hapo mahali pa kuuma ulimi naweza sema hiyo inakuanga makosa, juu huwezi zuia kuuma ulimi kwa mtu ako na kifafa.
Mhm. Mhm. Aha. Mhm. Mhm.
Juu hiyo kuuma ulimi, mimi nishawahi uma ulimi.
Mhm.
Inakujanga wakati wa mwanzo, onset ya wakati unaanguka hivi, kama ulikuwa uume ulimi utakuwa umeshauma.
Mhm.
Sasa hao wale huwa wanawekanga vitu kwa mdomo, wanawekaga baadaye, so haizuii chochote.
Mhm. Aha. Mhm.
So tungependa kuelimisha watu mambo ya kuweka vitu kwa mdomo ya mgonjwa wa kifafa sio mzuri.
Mhm. Mhm. Na
Unaweza muumiza zaidi
Zaidi.
mhm.
juu saa zile mtu amekaza mdomo na unaingiza hiyo kitu pia unalazimisha kuingiza, pia unazidi kumuumiza juu unaweza hata vunja meno, unaweza cause ile injury mali ameuma, ile kitu tena inaongeza hiyo injury inakuwa kubwa juu ile kitu unaiforce na nguvu, hautaingiza kwa urahisi.
Unalazimisha. Mhm. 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 Mhm.
So sio vizuri.
Kwa hivyo pale mgonjwa anapojiuma ulimi labda ama anapoanguka kuzirai, huwa anapata maumivu ama anajiumiza wakati mwingi?
Unaweza kuumia.
Mhm.
Acha nichangie kidogo. Na hilo ni jambo mzuri ameweza kusema ya kwamba usiweke vitu kwa mdomo.
Mhm.
Na kitu kingine pia ni kuelewa kwamba hauwezi ukazuia hiyo process ambayo inaendelea.
Aha.
Kuna wengine wanamshika wanafanya ati asitingike, hapana. Wacha atingike, mweke chini, alafu unampindua kwa pande moja ili njia ya hewa inaweza kupinduka, aweze kufanya nini?
Aha. Kwa upande mmoja, upande wa kulia, upande wa kushoto, upande wowote.
Wote wote tu
Pande yote, lakini akuwa amepinduka pande moja, hiyo itamsaidia.
Aha. Mhm.
Sasa unapofanya hayo mambo ni vizuri pia uelewe ya kwamba hii itaenda kama muda wa dakika 5 kuelekea hapo.
Mhm.
Huyu mtu anapozidi na akae katika hiyo hali kwa muda ambao umezidi dakika 5 kuelekea hivyo, ni vizuri sasa uanze kufanya mipango huyo mtu apelekwe wapi?
Mhm.
hospitali.
Hospitalini.
Mhm.
Hilo ni jambo moja. Jambo lingine, anapopatwa na hii shida ya kifafa mara moja, tena akae dakika zingine tena apatwe na ingine, yani zikuwe ni zingine zimefuatana fuatana hivyo, huyo ni mgonjwa ambaye sasa anaweza kuwa hali mahututi, anahitaji kupelekwa hospitalini mara moja.
Hospitali.
Kwa hivyo hiyo ndio jambo la muhimu zaidi kuenewa kwa mgonjwa kama huyu ambaye yuko katika hali hiyo.
Mhm. Mhm. Aha. Aha.
Pia ningependa kuongeza kwamba pengine kuna wengine ambao wako na watu ambao wako na hali kama hii na wanajua wako na dawa na vitu kama hizo. Pia ni vizuri Mtu kama huyu pengine kama pengine anaenda pengine kuogelea ama anaenda kuendesha gari ama vitu kama hizo, ambao hata kupika ama hata kupanda mahali iko juu, pia anaweza kuwa na mtu ambaye yuko karibu naye, ama pengine aweze vitu kama hizo siweze kuzifanya, kwa sababu hiyo kitu inaweza ikamshika kama yuko katika hizo hali.
Mhm.
Na sasa hapo sana anaweza umia namna gani?
Mhm.
Sasa anaumia kwa sababu ya mahali alipo.
Mhm.
Anaweza kuwa anaogelea akaweza kunywa maji, ama kwa mahali juu akaanguka.
Mhm.
Unapata wengine pia wamechomeka sana kwa sababu hii kitu inawashika wakati wako katika hiyo hali.
Mhm.
So hilo ni jambo la muhimu na ambalo linakuwa ni muhimu pia kuenewa zaidi.
Mhm.
Kuna wengine
Kwa hivyo tukiangalia labda yule mgonjwa ambaye anaathirika, huenda maisha yake yakabadilika kutokana na ugonjwa huu.
kabisa ni vizuri kuelewa maisha yanabadilika, lakini yanabadilika haswa ukipata hayo maumivu, kwa sababu sasa yanakuzuia kufanya mambo mengine.
Mhm. Mhm. Lakini pia yanakupa hofu ya kufanya mambo mengine kwa sababu huenda ukaathirika, unaogopa.
Ukaathirika.
Mhm.
Lakini hiyo hofu inakuja kwa sababu ya watu kutojielewa wakati mwingine.
Mhm.
I'm sure kama sasa Mboya ukimuuliza yeye anaelewa.
Mhm.
Ukikunywa dawa yako wakati unastahili na usisimamishe dawa na unaendelea kukunywa vizuri, na pia unaelewa dalili za ugonjwa jinsi zinavyoendelea, utaweza kuendelea na maisha yako vizuri.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na pia unajielewa kwamba kuna kiwango fulani siwezi endelea, kuna kiwango ingine siwezi endelea.
Mhm. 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 Mhm.
Na pia yule ambaye anaishi na huu ugonjwa pia anafaa aelewe, na I'm sure hata Mboya anaelewa mambo. Kuna zile tunaitanga triggers.
Mhm.
Yaani mtu ambaye yuko na ugonjwa wa kifafa, kuna yale mambo ambayo akifanya yanaweza yakamfanya akapata shida.
Mhm. Mhm.
Sijui kama ungenipea niseme mambo alafu Mboya pia ataongezea.
Wacha kwanza nizungumze na Mboya kidogo nisikize Mboya yasemaje, kwa sababu tukiwa na hali kama hiyo pale ulipoelezwa kwamba una tatizo kama hili ukasema wacha nianze kusoma nielewe zaidi hali yangu, hadi kufikia sasa ni mambo yapi ambayo unafanya ambayo unaona kwamba ni sawa na licha ya kwamba ni ugonjwa ambao umebadilisha maisha yako na hali unavyofanya vitu, unafanyaje kwa sasa?
Uzungumzie mambo ya kidogo.
Okay, mambo mingi kwa maisha yangu imebadilika.
Mhm.
Mwanzo kabisa
Mhm.
mimi kazi ile nilikuwa nimesomea ni mimi ni printing technologist, na nilikuwa nafanya kazi ya kuendesha mashini ya printing.
Mhm. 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 Mhm.
Hiyo kazi ilibidi sasa niwache juu singeweza kuendelea na hiyo kazi juu ya hali yangu.
Mhm.
So mambo lazima ibadilike.
Mhm.
Alafu pia vile daktari amesema lifestyle.
Mhm.
Kama ukisha kuwa na hii hali sasa, wewe ndio ujielewe mwenyewe. Ukishajielewa utajua vile utakuwa unaendesha maisha yako.
Mhm. Mhm.
Sasa unajaribu ku avoid hizo mambo kama hizo triggers zile anasema, zile zinaweza sababisha uwe katika hiyo hali ya kuanguka, na pia kuzingatia zile madawa umepewa na zile maagizo ya daktari, unafuata vile umeambiwa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kama ni kutumia kumeza dawa, unahakikisha unatumia ile dose vizuri vile umeambiwa, una keep ile time ya kumeza dawa na maisha itakuwa tu sawa.
Mhm. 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 Labda ukianza mwanzo tu, saizi umezoea, unajielewa, mwanzoni ukianza ulikuwa na changamoto zipi?
Okay, mwanzo nikianza saa zingine nilikuwa naweza pata hizo seizures kama sitarajii.
Mhm. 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 Mhm.
Saa zingine hata sikuwa nasikia hata hiyo zile, sikuwa nasikia kama inakuja.
Mhm. Mhm.
Ilikuwa inakuja tu abruptly kama usikii chochote, hujui chochote, na inakupata kwa ile, saa zingine inakupata kwa ile hali sio mzuri sana.
Mhm.
Like, kwa mfano inaweza kupata hata ukiwa kwa choo, inaweza kupata ukiwa kwa bafu na oga, saa zingine inakupata ukiwa kwa barabara.
Mhm. Barabarani labda. Mhm. Mhm. Mhm.
Mi nishapata seizure within town, not even once, mara nyingi nipata seizure ukiwa shughuli zako town.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alafu hapo ndio sasa ile kuelewa kwa public mambo, watu wengi bado hawaelewi nini ya kufanya. Sasa unapata Unapata watu wanaanza, mtu anaanza kupea, ashakimbia na maziwa anaweza kupatia juu hawaelewi nini na kufanya vitu kama hizo.
Mhm. Mm. Mhm. Naam, labda sasa ukiangazia hali yako kwa sasa, kuna wale ambao wanaathirika, mtu hajui hata anaathirika. Wewe ulianzaje kujua sasa wakati huu nahisi hivi itanipata kwa sasa hivi? Ni dalili zipi labda unahisi mara moja ukajua sasa ni wakati mbaya?
Okay, kuna signs kama hiyo inaitwa aura, huwa inatangulia kabla uanguke.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hiyo kuna feeling ile inakuja kabla uanguke chini, inatangulia na so hiyo sign pia saa zingine inachanganya juu unaweza sign inaweza kuja na uanguke immediately, na saa zingine sign inakuja na tena inachukua muda mrefu, inakupea time ya ku
Mhm. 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 Nataka nijue hiyo sign ni sign gani, yani mtu anahisi vipi kabla ianze, na kama kabla ianze unahisi hivyo unavyohisi, ndio ujue kweli ni wakati ambapo naweza anguka ama itafika wakati ambapo nitaumia, na uko sehemu mbaya, unafanya nini?
Nikiwa hiyo sign ikikuja ukiwa sehemu ile mahali huko unaona sio mahali mzuri, unaweza toka hapo uende ukae mahali.
Mhm. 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 Mhm.
So mara nyingi mimi nikifeel hiyo sign natafuta mahali nakaa chini ama nalala chini.
Mhm. Mhm. Kuna labda yule anaathirika nyumbani hajapata bado kujielewa vizuri, hiyo sign utamweleza vipi? Hata mimi najaribu kuelewa hiyo sign utamweleza vipi?
Hiyo sign
Mhm.
kuelewa ni ngumu kama huja experience.
Aha. Okay, shukran sana basi.
Lakini ni sign inakuja, unaweza sikia kuna inaweza kuja kama harufu usikie kwa mapua, ama inaweza kuja kama unasikia kama tumbo inasokota hivi.
Mhm, mhm. Mhm. Aha, aha. Mhm.
Yeah.
Naam, shukran sana Mbuya. Mtazamaji, tunaenda mapumzikoni, tunarejea baada ya muda usiokuwa mrefu. Kumbuka kwamba tunaangazia ugonjwa wa kifafa au kipenda epilepsy. Usiende mbali, narejea baada ya muda usiokuwa mrefu. Naam, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Unatazama NTV Sasa. Mtazamaji, hii leo tunaangazia ugonjwa wa kifafa ukipenda epilepsy. Tumekuuliza swali, je, ungependa kujua nini kuhusu kifafa? Je, ungependa kujua nini kuhusu kifafa? Wasiliana nasi @Nuru_Abdulaziz, @NTV Kenya, #NTV Sasa. Tukiendelea tu daktari, tukiangazia labda mambo ambayo yanamweka mtu katika hatari ya kupata ugonjwa huu wa kifafa.
Asante sana Nuru. Kuna mambo ambayo yanakuweka katika hatari, tunasema ni risk factors kwa kimombo.
Mhm.
Na unaweza zikazigawanya mara mbili. Kuna zile risks ambazo huwezi ukazibadilisha, yani unasema kwa Kiingereza non-modifiable, na kuna zile ambazo unaweza ukaziondoa.
Aha.
Hizo non-modifiable tunasema ya kwanza hapo ni genetics, shida za kimaumbile. Umezaliwa katika familia ambao huu ugonjwa uko, hiyo huwezi ukabadilisha. Lakini kuna zile vitu ambazo unaweza ukabadilisha. Kitu ya kwanza ambayo inakuwa katika hiyo risk ni kugongwa kichwa, ama unasema head injury.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo unapoendesha bodaboda ni vizuri unavaa helmet ama ile kofia.
Aha.
Mahali kuna vita ama shida kama hizo pia
Jikinga.
unatoka hapo, kwa sababu hiyo itakuweka katika hatari.
Mhm.
Unaweza ukapona kichwa, lakini utabaki na hiyo shida ya kifafa baadaye.
Mhm.
Shida ya kutumia madawa ya kulevya, na sio pombe peke yake, hata dawa kama cocaine na shisha na zingine, hizo pia zinakuwa katika hiyo hatari.
Mhm. Mhm.
Shida nyingine ambayo iko ni shida ya, lakini hii sasa ni shida wakati mwingine watu unaweza kukosa kujiletea.
Mhm.
Ni kama uko na uvimbe ama brain tumors, hiyo pia inaongeza risk ya wewe kupata epilepsy kwa sababu ya upasuaji wa ubongo ambao utakuja kufanya.
Mhm.
Upasuaji wenyewe unafanya, unaweza kuwa na hiyo risk. Hizo ndizo risk factors ambazo ndizo watu hukuwa nazo. Ningependa kuongezea ingine moja, na hii sana sana inawaathiri wanawake, hormones.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu kuna zile shida za kifafa ambazo zinawapata wanawake haswa ni kwa sababu ya hormones, haswa hormone ambayo tunaita estrogen.
Mhm.
Na sana sana unaona zinaweza zikachangia. Kwa hivyo kuna watu ambao kuna madawa wanatumia ambayo yanafanya nini, yanaweza yakawaletea shida kama hizo.
Mhm. Mhm. Na labda kwa yule mwanamke mjamzito kuna Like hatari ambayo mwanamke huyu labda huweza ukasababisha mtoto kupata tatizo kama hili.
Hilo ni swali mzuri. Kumbuka kuna zile sababu ambazo nilikueleza ambazo zinakuja kwa sababu ya jinsi hivyo mtoto anavyokuwa ndani ya tumbo la mama yake.
Mhm. Mhm.
Hizi shida zinakuja kwa sababu ubongo haujakuwa kwa hali mzuri ambayo unafaa kukua.
Mhm.
Na ubongo ama hii system nzima ya nerves ama nervous system kwa Kiingereza huwa inaumbwa katika tumbo ya mama kuanzia wiki ya pili ukishapata mimba.
Mhm. Mhm. Mhm.
Inaanza mapema sana, wiki 2.
Mhm.
Unapoenda kumaliza miezi yako ya tatu, hiyo system ishaumbwa na ishakuwa. Na hiyo system inahitaji sana sana vitamin B12 na folate. Mama anapokosa hizo minerali ama hizo kemikali katika mwili wake, mtoto hukuwa na shida za kimaumbile haswa za kichwa. Na hiyo inasababisha anaweza kupata ugonjwa wa kifafa baadaye.
Mhm.
Kwa hivyo hiyo ni sababu kubwa sana na ni swali mzuri ambalo umeliuliza.
Mhm.
Kwa mama akiwa mama mjamzito, ni vizuri uweze kuanza kliniki zako mapema na unapata hiyo vitamin B12 na hata hiyo folate. Kama umejifungua mtoto ambaye yuko na shida ya nevi ama yuko na shida kama ya hydrocephalus ama kwa nini tunasema spina bifida, mama kama huyu huwa anakuwa na deficiency sana ya folate na vitamin B12, na ni vizuri niguzie kidogo hata kama ni nje ya mada kidogo, ya kwamba mwaka mmoja kabla hata ufikirie kuavya mimba uweze kupata vitamin B12 na folate ambazo zinakuwa repressed ili uweze kujifungua mtoto ambaye yuko hali mzuri as far as kama kwa sehemu za nevi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hiyo ni jambo la muhimu.
Mhm.
Ni vizuri pia unajifungua mahali ambapo utaweza kupata usaidizi wa haraka, kwa sababu shida nyingine kubwa na hii shida ni shida tunaita hypoxia, ama mtoto anakosa hewa wakati mama anajifungua, kwa sababu ya hiyo hali ya kujifungua pengine imekuwa mrefu sana na mama amechoka, na mama akichoka mtoto pia anachoka, hapati hewa, ubongo unaumia zaidi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ubongo unajipenda sana, ukishaumia zaidi utateta, dalili zitaonekana kwa kifafa ama shida nyingine kama cerebral palsy ambayo itakuja kukuja baadaye na huyu mtoto.
Mhm.
Kwa hivyo haya ni mambo ambayo mama mjamzito anafaa kuyaangazia.
Aha. Na daktari, tukiangalia masuala ya kama yale ya mbele, alikuwa namuuliza Mbuya anahisi vipi labda kabla kuathirika, triggers, mambo ambayo yanachangia pale kabla uathirike.
Triggers. Triggers.
Mhm.
Sasa hili ni swali mzuri na ambalo jibu lake ni kwa wale ambao washajulikana kwamba mimi niko na ugonjwa wa kifafa na ninatumia dawa, lakini sitaki kupatwa na hii kifafa tena, nataka nikae niko sawa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kuna vitu ambazo zina trigger na hizi ni muhimu sana mtu kujielewa, zinakuwa ni tofauti. Hizi triggers, the first trigger, ile trigger ya kwanza kabisa ambayo watu wengi inafanya wanapata hii shida kurudi mara mingi ni kukosa kutumia dawa, au unasahau kutumia dawa, ama unatumia dawa kiholela jinsi we mwenyewe unafikiria, sio jinsi daktari amekueleza.
Mhm. Aha. Mhm.
Kwa hivyo dawa lazima unatumia vizuri na una
Kwa hivyo ina maana hakuna labda hakuna kitu kingine ambacho mgonjwa anafaa kutumia kulingana na ugonjwa huu, labda lazima atumie tu dawa. Hakuna kitu kingine ambacho anafaa kutumia kuweza kudhibiti ugonjwa.
Kuna mambo mengine unaweza tumia, lakini matibabu ya kwanza huwa ni dawa, lazima uzitumie vizuri.
Mhm. Dawa. Mhm. Mhm.
Jambo lingine ambalo linafanya hawa watu wapate kifafa ni njaa.
Mhm.
Sukari ya mwili inapoenda chini, ubongo unateta na unateta na unakuonyesha kwamba hujafurahia kwa kukuangusha chini.
Mhm.
Kwa hivyo ni vizuri unaweza kukula chakula chako wakati unapofaa na kwa vipimo ambazo zinafaa ili sukari yako isiende chini.
Mhm.
Hilo ni jambo ambalo linachangia. Jambo lingine ambalo linachangia ni kukosa usingizi. Kukosa usingizi. Mtu ambaye uko na kifafa ni vizuri unalala vizuri masaa 8 kwa siku, kwa sababu unapokosa usingizi ubongo unaumia na unakueleza kwamba nimeumia kwa kukuangusha.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo huu ni ubongo ambao baba, lakini ni ubongo ambao uko delicate sana.
Mhm.
Jambo lingine ambalo linachangia na sana sana pengine kwa vijana ambao wako na shida kama hii, ni mtu pengine uko na hii shida lakini unakunywa pombe na dawa zingine, hiyo pia inafanya nini?
Mhm.
Ina trigger.
Mhm.
Kwa mama ambao wako na shida kama hii, kuna wengine wakati wa hedhi wanapata ya kwamba hii shida ndipo inakuja zaidi. Kwa hivyo trigger kama hiyo inatakana kwamba wakati hedhi inakaribia na hiyo wakati anakuwa na dawa ambazo anatumia na ambazo wanapewa ambazo ni special kwa hiyo muda ili wasiweze kufanya nini, wasiweze kupata hedhi.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo hizo ndizo triggers ambazo zinajulikana.
Mhm.
Uliza nini unaweza ukakuna ili uweze kuzuia hii. Kwa Kiingereza tunasema kuna inaitwa ketogenic diet. Kwa wale ambao kwa Google wanaweza wakaenda waangalie ketogenic diet.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wakati mwingine inasaidia wale ambao wako na hii shida ya kifafa ili kupunguza makali ya huu ugonjwa.
Mhm.
Lakini unapotumia dawa vizuri ambavyo vinastahili inakuwa ni vizuri.
Mhm.
Ya mwisho ambayo inaweza kusababisha hii ni ya kwamba unaweza kuwa ya kwamba unadhania uko na kifafa lakini hauna kifafa.
Kifafa.
Kwa hivyo hizo dalili zinazidi kwa sababu ile diagnosis ama ile ugonjwa ambao umeweza kupachikwa sio hiyo, kwa sababu kuna magonjwa mengi ambayo yanakaa kama kifafa lakini sio kifafa.
Mhm. Aha. Mhm.
Na sana sana unapata kuna watu ambao wametumia dawa hata mbili tatu lakini hawaponi, ni kwa sababu pale mwanzo pengine yule muuguzi ambaye aliwaona bado hawajaweza kujua kwamba hii si kifafa, hii ni ugonjwa nyingine, kwa sababu kuna magonjwa mengine ambayo yanafanana na kifafa lakini sio kifafa.
Mhm. Mhm. Kifafa. Aha.
Kwa hivyo unapopata hizo shida ama unapata hii shida inarudi inarudi inarudi, hata zaidi ya kutumia dawa, ni vizuri urudi tena na uweze kuchunguzwa.
Mhm. Mhm. Naam, Mbuya, ulianza matibabu umefanya kwa miaka 15 kwa sasa. Labda tukizungumzia matibabu yako ni ya aina gani? Ni tembe? Kuna labda matibabu tofauti ambayo unapata, gharama yake iko vipi?
Okay, mimi ile natumia dawa zile natumia ni tembe.
Mhm.
Na hapo kwa gharama ndio tuko na challenge sana sana kwa wale wanatumia madawa, juu dawa bei sio nafuu sana.
Mhm. Mhm. Ni ghali. Mhm. Mhm.
Nafikiri hata kuhusu cost ya matibabu pia daktari ataguza juu hao ndio wanahusika.
Mhm. Labda ni dawa ambazo zinapatikana kwa haraka.
Okay, madawa huwa zinapatikana, lakini saa zingine pia
Mhm. Mhm.
tuko na hiyo challenge ya cost na hali ya maisha
Mhm. Mhm.
inatudhuru mpaka saa zingine tunakosa.
Mhm.
Ingawa pia saa zingine unaenda kwa, unajua hizi madawa sio zile unaweza uziwa tu kwa counter.
Aha.
Haziruhusiwi kuuziwa
Mhm.
freelance, huwezi nunua pahali popote.
Aha.
So lazima uwe unaenda unachukua mahali designated place, yani kama hospitali.
Mhm. Mhm.
Umeandikiwa na daktari, uko na hiyo prescription, vitu kama hiyo.
Mhm. Mhm.
So hiyo ndio naweza sema kuhusu matibabu, though mimi natumia tembe.
Mhm.
Ile tembe natumia, mimi natumia dawa aina tatu.
Mhm.
Na zote ni tembe.
Aha.
Yeah.
Naam, shukran. Naam, daktari, tukiangazia uchunguzi wa ugonjwa huu umesema kwamba kuna wale labda wanapofanya uchunguzi wanakosea, wanasema ni kifafa lakini sio kifafa. Labda tunaona kwamba kuna tatizo katika kuweza kujua ugonjwa huu katika hali ya kuchunguza.
Unajua huu si ugonjwa rahisi kutibu na hata kuchunguza,
Mhm. Mhm.
hata kwa madaktari, na ni kwa sababu diagnosis ama kujua kweli kama ni epilepsy ama sio epilepsy, wakati mwingi unaanzia na wewe kumchunguza yule mgonjwa na kuuliza wale ambao walikuwa karibu na yeye, mgonjwa alifanya nini, na hiyo ripoti ya watu sengine inaweza kuwa sio kamili kabisa.
Mhm. Aha. Mhm. Mhm.
Lakini ningependa kusema hivi ya kwamba yule mtu ambaye uko na kifafa, kuna uchunguzi ambao ni wa muhimu. Kwanza daktari aulize maswali na aweze kukuangalia vizuri.
Mhm.
Na pia kuna vipimo ambazo ni za damu ambazo tunaangalia kemikali ambazo uko nazo.
Mhm. Mhm.
Na pia ni vizuri uweze kupigwa picha ya kichwa.
Aha.
Picha ya kichwa inasaidia mambo mengi, kwa sababu kama kuna shida ambayo inaweza ikatatuliwa itaweza kuonekana.
Mhm.
Na hizi picha huwa ni za aina nyingi. Kama ni mgonjwa yuko katika hali ya dharura, anaweza akapigwa CT scan ambayo inaweza kufanywa kwa haraka.
Mhm.
Kama ni mgonjwa ambaye ashakuwa ameweza kuwa stabilized, anafaa kupigwa picha inaitwa MRI ya kichwa.
Mhm.
Zaidi ya MRI kuna kipimo kingine ambacho tunaita EEG.
Mhm.
Hiki ni kipimo ambacho kinaangalia mawasiliano yako ya ubongo yako namna gani. Hiki kipimo kinapofanywa vizuri kitaweza kuona kama kweli hii shida ni shida ya kifafa ama kama ni shida nyingine.
Mhm.
Pia itaweza kukuambia ya kwamba kama hii shida ya kifafa itaweza kurudi tena ama zaidi. Na zaidi ya hapo itaweza kukueleza ya kwamba hii kifafa ni ya aina gani. Kwanza kuna aina nyingi za kifafa.
Mhm.
Na hilo ni jambo muhimu sana ya kujua hii kifafa ni ya aina gani, kwa sababu madawa tunayowapatia wagonjwa ni madawa ambayo yako haswa kwa aina ya kifafa. Kwa hivyo hizo ni vipimo ambazo ni za muhimu na ambazo watu hufanywa, na uchunguzi unaweza fanywa hata kwa muda, kwa sababu hiyo kipimo ambayo tunaita EEG inaweza fanywa ikakuwa iko haina shida yoyote, lakini mgonjwa bado yuko na shida, inafaa inarudiwa zaidi.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa matibabu hawa wagonjwa hupatiwa dawa ambazo ni inaweza kuwa ni tembe ama dawa ya kudungwa. Dawa za kudungwa hizo zinapewa ambao wako na shida ambayo inahitaji kulazwa kwa hospitali, lakini unapoenda nyumbani unapewa dawa ambazo ni za kumeza.
Tembe.
Na jinsi alivyoeleza, hizi dawa hutumiwa kwa muda mrefu na ni dawa ambazo unatumia kila siku.
Mhm.
Na jinsi unavyoelewa uchumi sio mzuri wa Kenya, ni wale wale tu. Hata shilingi 500 wakati mwingine kwa siku kueleza mtu aweze kuwa na hata shilingi 100 inaweza kuwa saa nyingine ni shida.
Mhm.
Na pia kuna madawa ambayo kwa sababu yale madawa ambayo anatumia pia yako na side effects, yani yako na maathiri yake kwa mwili.
Mhm.
Na kuna madawa mapya ambayo yanatokea ambayo hayana side effects mingi, na haya madawa sasa yanakuja, lakini yako bei ghali.
Aha. Mhm. Mhm.
Yako bei ghali. Hapo sasa ndio shida inakuja. Sasa unapata mtu kama Mboya pengine ametumia haya madawa, daktari anataka kumbadilishia, ampatie dawa nyingine ambayo ni mpya, ambayo ni bora zaidi, lakini bei ni ya juu.
Mhm. Aha. Lakini bei yake ni juu. Mhm.
Hata sasa hivi nilipokuwa nilikuwa na mgonjwa mwingine kuna shida ya kifafa, lakini aliandikiwa dawa, lakini aliacha kutumia hizo dawa kabisa.
Mhm. Mhm.
Sasa shida inamrudia kwa sababu ya pesa. Kwa hivyo haya madawa ni ya muhimu na yanatumika.
Mhm.
Na haya madawa watu huuliza, utatumia haya madawa kwa muda gani?
Mhm.
Unapoanza haya madawa lazima unayatumia kwa muda usiopungua miaka 2 kwanza.
Mhm.
Unapoyatumia kwa muda usiopungua miaka 2, sasa hapo ndio daktari anaweza kufikiria kama anaweza akayapunguza ama anaweza akayatoa.
Mhm. Mhm.
Na sio watu wengi ambao inakuwa ni rahisi kutoa hizo dawa.
Mhm. Mhm.
Ikipita miaka 2 na huyu mtu hajapata hata shida moja ya kifafa ama ya kuangua, sema seizure free period kwa miaka 2, sasa hapo daktari anaweza anza kufikiria kupunguza madawa ama kufanya nini ama kuyatoa.
Mhm.
Lakini utapata kwa watu wengi watahitaji kutumia haya madawa kwa muda mrefu, hata pengine kwa maisha yao yote.
Yeah.
Mhm.
Hayo ni matibabu. Tunaanza kutibu mgonjwa kwa kutumia dawa moja. Dawa moja inapofika kiwango yake ya muhimu, tunaongeza dawa nyingine kama bado uko na hiyo shida.
Mhm.
Kuna watu ambao, na hawa ni wachache, ambao madawa hayatulizi makali ya kifafa. Umetumia madawa kama 3, lakini kifafa bado haishi.
Mhm.
Hawa ni wagonjwa ambao sasa tunaanza kufikiria maneno ya kufanya upasuaji.
Mhm.
Kwa hivyo kuna matibabu ya upasuaji ya ugonjwa wa kifafa, lakini ni yanafanywa kikundi kidogo cha watu ambao wamepewa madawa na imefika mwisho wa madawa, lakini bado makali ya kifafa hayawezi kutatuliwa.
Mhm. Mhm.
So tunasema kwa Kiingereza epilepsy surgery, ambayo inafanywa na inafanywa kwa umakini sana kusaidia hawa wagonjwa.
Mhm. Mhm.
Takwimu zinasema kwamba kwa 50% kwenda hadi 60% ya hawa wagonjwa ambao wanahitaji upasuaji, wengi wao sasa wanaweza kutoka hata kwa hizo madawa, wakakaa na madawa lakini hawana kifafa baada ya kufanya upasuaji.
Mhm. Mhm.
Kuna matibabu mengine kama tunasema kwa Kiingereza vagal nerve stimulation, na hiyo ingine ambayo tunasema ketogenic diet, ambayo wakati mwingine yanafanywa wagonjwa ambao wamefikia mwisho wa madawa.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo Haya ni matibabu ambayo mtu ambaye yuko na ugonjwa wa kifafa atakaa nayo kwa maisha yake yote.
Mhm. Kuna yule mgonjwa labda unasema katika miaka 2 hiyo ambayo anafaa kutumia dawa, kwa bahati mbaya labda akashindwa labda kugharamikia matibabu hayo akawacha, huwa na athari zaidi kwa ugonjwa wenyewe.
Ugonjwa wenyewe. Kwa hiyo miaka 2 unapoacha kutumia dawa unapata watu sasa, hiyo inakuwa ni trigger. Unapata hiyo kifafa inarudi tena. Lakini vizuri kuelewa kwamba kila wakati unapopata kifafa ubongo wako unaumia. Yaani haiachi ubongo wako ukiwa sawa. Inaumiza ubongo. Kwa hivyo utapata huyu mtu baada ya kupata kifafa mara mingi na mara mingi kufuatilia hivyo, utapata sasa huyu mtu kwa Kiingereza tunasema the cognitive abilities zinafanya nini?
Inapungua.
Zinapungua. Unapata mtu sasa anaanza kufanya kama ni kama amepagawa ama anakaa ni kama hajielewi, lakini ni kwa sababu kila wakati unaposhikwa na hiyo kifafa ubongo unaumia. Hiyo ndio jambo la muhimu.
Inaumia.
Kila unapopatwa na kifafa ubongo unaumia.
Unaumia.
Ndio maana haya madawa yanasaidia ili usipate kifafa.
Ile ya hiyo continuous.
Usipate kifafa.
Na Mbuya, tukiangalia labda hali yako, jamii imechukulia vipi tangu mwanzo hadi kwa sasa na familia?
Okay, mimi kwangu hii kitu hii nini hii hali nilipata kama niko na familia tayari. Mimi niko na mke, niko na watoto wanne, na kwa family niko sawa juu huwa wananisupport vizuri na wananielewa vizuri. Sasa hapo kwa familia yangu sina shida, labda kwa extended family ndio labda bado kidogo kuna wale hawajafahamu.
Hawajafahamu.
In fact naweza sema hata mamangu mzazi mara nyingi bado anafikiria mambo zingine kando na dawa. Lakini mimi nilishaamini, nilishapata suluhisho, so mi huwa naendelea tu na dawa.
Labda ungependa kuwaeleza nini wale ambao wanaathirika? Ungependa kueleza nini wale ambao wanaathirika?
Okay, kile ningependa kueleza ni kufuata maagizo ya daktari na kutumia dawa vile umeelezwa na daktari. Kufuata ile maagizo ya daktari, umeze dawa wakati unaofaa na usikose kumeza dawa.
Naam, shukrani daktari.
Alafu pia wanaweza kuna zile vitu tunaita hizo triggers zile tuliongea. Kuna zile vitu mtu anaweza avoid. Alafu pia kile hii ni ombi ningependa kusema kuhusu gharama ya matibabu. Kama tungeruhusiwa tutumie zile bima kama NHIF kupata hizi matibabu, juu kwa saa hii hiyo NHIF haisimamii matibabu ya kifafa.
Haisimamii. Naam, shukran sana Bernard Mbuya ambaye anaishi na kifafa na Daktari Jefferson Wanyoike, daktari wa upasuaji wa neva. Shukran sana mtazamaji kwa muda wako. Tumekuwa tukizungumzia ugonjwa wa kifafa. Naitwa Nura Abdulaziz. Baada ya muda usiokuwa mrefu tutakuwa tunaungana nami tena katika taarifa zetu za NTV Adhuhuri. Usiende mbali.